Upande wa uvuvi kuna vikosi ambavyo mazingira yao yanaruhusu. Kuna vikosi ambavyo viko pembezoni mwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, lakini na bahari ya Hindi, na kuna maeneo mengine kuna mito mikubwa inapita. Kwa hiyo vile vikosi tumeshavipa jukumu, na nikianza tu kusema kwa kifupi, kikosi cha 836 wao tayari kuna boti wameshakuwa nazo na wameshaanza ule uvuvi wa kwenye bahari ya Hindi, lakini mpango uliokuwepo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wataalamu wengi wa kuweza kuvua hasa kwenye kina kirefu cha bahari. Kweli kwamba toka hatua za awali zilipoanza na sasa kuna mafanikio makubwa mno, kwa sababu hatua za awali zilikuwa ni kuweka miundombinu kama ambavyo inaonekana hapa na kuanza kuweka hivyo vizimba, lakini pia vile vile kuweza kupata vifaranga vya samaki aina ya sato na kuwaweka hapa. Na kiukweli samaki hawa wameendelea kukua, na kwa mujibu wa wataalamu kile chakula ambacho wanapatiwa ni chakula bora, kwa hiyo uzito wao umeweza kuongezeka vile ilivyotarajiwa.
Hapo unatarajiwa kuzalisha mradi huu kuweza kuzalisha milioni 200. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya miezi 6 itakapokuwa imekamilika, tunaweza tukawa tumeweza kuuza samaki kwenye kiwango hicho na tukaweza kupata kurudisha gharama ambayo tumeitumia kwa ajili ya uzalishaji, kwa ajili ya uandaaji wa mradi, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata faida na kuweza kutanua, kwa sababu eneo letu lina uwezo wa kufuga kuweka keji zaidi ya 100. Kwa hiyo tumeanza na 25, lakini tunataka kuanza na hii kidogo kwanza, lakini plani ni kuweza kutanua.
Kutokana na sehemu yetu hii tunayofuga samaki hapa, nimejifunza kutokana na vitu vingi sana. Nimejifunza kutengeneza vizimba vya kufugia samaki. Nimejifunza jinsi ya kuvihamisha vizimba nchi kavu na kuviweka juu ya maji ili vielee. Nimejifunza pia kupandikiza samaki. Nimejifunza pia kuvilea vifaranga vya samaki na kuwalisha mpaka kufika kuvuna kwao. Juu ya swala hilo, najivunia hilo kupitia JKT, Jeshi la Kujenga Taifa.